Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mwenye shughuli naye director.
Assalamu alaikum. Karibuni sana kina baba, kina mama, karibuni sana. Tena nashukuru sana ujio wenu hapa vijana wa Mufti, mmependeza. Vijana ambaye wenye fikra mzuri kuja kuwaona vijana wenu ndugu zenu hapa Maunga Center. Karibuni. Kwa jina naitwa Bi Zainabu Bakari Maunga, karibuni sana.
Maneno gani labda kuambia Miss pale?
Jamani, Miss, mimi nafurahi sana kumuona Miss wa Tanzania hii. Sijua kutokea wapi, wa nani?
Miss Fashion.
Jamani, leo nina furaha sana kumuona Miss Fashion. Nasema baada yeye katangulia, basi na wengine wamfuatie nyayo zake. Wamfuatie kwa nguvu zote, na yeye mwenyewe alianzia, basi Mwenyezi Mungu amjalie azidi kuwa na nuru zaidi na zaidi. Ang'ale Tanzania na nje ya Tanzania. Na ndugu zake wanamfuatia nyuma vile vile waendelee Tanzania, yani ing'ale. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Vile vile kina Misi hawa, basi Mungu aondoshee maradhi, aondoshee kwa kila vikwazo, aondoshee vifungo vya watu, aondoshee katika maungo yao. Awajalie mema ya rehema na uzima na amani na upendo juu yake. Karibuni sana. Nashukuru sana kwa siku ya leo haya mlioyaonesha kuja kwa hapa na kutuletea vitu kama hivyo na kuja kutuona sisi. Mungu awajalie, awabariki wote mliofika hapa.
Una neno gani labda kumwambia bi mkubwa hapa kwa maneno ambayo ameongea mwanzoni kuhusiana na swala zima ambalo umeamua kujitoa sasa hivi kwa watoto? Umekumbuka fadhila.
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Gina Hadi, nimetokea Marekani. Kama vile mnavyojua mimi ni Fashion Global mwaka huu elfu mbili na 2021. Nimekuja Tanzania kuwasalimia Watanzania na kuwatembelea watoto yatima. Ile kidogo ninayo nikaona ni share na watoto wenzangu. Kwa sababu nimetoka kwenye familia kubwa. Sio kusema sisi ni watu ambao tumekulia kwenye familia za kifahari sana, lakini nimekumbuka sehemu nimepotoka na ndipo nimekuja kuwasalimia watoto na mama hapa.
Yaani unamaanisha kwamba umekulia kwenye mazingira kama haya na umesomea katika mazingira haya mpaka kufikia ulipofikia sasa.
Ndiyo kabisa.
Na kituo ni kiki.
Sio hiko kituo. Nimekulia Marekani. Lakini kwa sababu mimi ni Miss Fashion Global, Global sikupenda nipendelee, labda nipendelee Congo, labda nipendelee Kenya, naenda sehemu zote. Ndo nikakuja hapa.
Kwa nini labda umeguswa Tanzania?
Tanzania, nimeguswa sana na Tanzania. Naguswa na sehemu zote zile, lakini nawapenda sana Watanzania kwa sababu na upendo. Na ndo nikaguswa, nikaja hapa. Kwa sababu msingekuwa na upendo, nisingeguswa. Yeah.
Jamani, tumpigie makofi.
Ni jambo kubwa sana ili, kwa sababu kama umetoka huko na unazunguka nchi tofauti tofauti mpaka umeguswa Tanzania na kufika kwenye hichi kituo cha Mwanga Center, Maunga Center, ni jambo kubwa sana na jambo la kumshukuru Mungu katika wakazi wa hapa sasa.
Maunga Center. Maunga Center. Sana sana.
Ndio. Asante, tunashukuru.
Una neno gani labda la mwisho la kuambia mamisi ambao pia wanawakilisha labda mataifa mbalimbali na au mtu yeyote yule ambaye anatamani labda siku moja naye arudishe fadhila, lakini anakuwa hana moyo huo, anakuwa anasahau kidogo majukumu yanabanabana namna moja nyingine, lakini kwako umeguswa na unashauri vipi kuhusiana na hilo?
Kwa ng'ambo yangu binafsi, kukuwa na roho nzuri ni kutokana na jinsi umelelewa. Unaona, roho nzuri haiuzwi. Unasikia? Sasa mimi nitawashauri wamisi wenzangu watakapotokea ama watu ambao wenye wamekulia kwenye hizi sanaa. Ukipata hiyo kidogo, jitahidi kukumbuka watu kwa sababu tuna misongamano mingi sana. Usichunge eti mimi labda nikuwe tajiri ndio nitasaidia watu, ndio nitakula na watu. Na ile kidogo unayo basi tu inatosha tu. Bora uitoshe kwenye roho nzuri na Mungu anakukubali kwenye hiyo nanili.
Naona.
Yeah.
Okay, labda kama ni jambo jema au la wazi, unaweza ukatuambia chochote kile ambacho umeamua labda leo kuleta msaada kwa watoto yatima hapa, chochote kile, gharama au vitu ambavyo umevileta unaweza ukavitaja.
Sisikii kwa sababu nani imepita, sisi kusikia.
Yeah. Yaani nilikuwa namaanisha kwamba
Ishapita, ishapita. Endelea kusema.
unaweza ukataja kwamba ni kiasi gani ambacho umechangia kwenye hichi kituo na vitu ambavyo umevileta namna moja au nyingine kama.
Taja.
Nimeleta tu vitu vidogo sana, sio kusema ni vya hela nyingi sana. Yaani nimeleta tu maharage, mchele, sabuni, sabuni ya aina mbili. Na siwezi nikasema nimetumia hela fulani hivi ili niweze kunanili. Nimetumia ile tu ya kusema what I have na ndio nimetumia. Kwa sababu nikisema nimetumia hela fulani hivi na hivi na hivi, hiyo inakuwa ni kama vile kujisifu. Nimetumia tu ambayo ninajua kwa moyo wangu hii inatosha, hii ni uwezo wangu.
Uwezo wako.
Basi hata kama ni mdogo, wakule tu hivyo hivyo.
Nitashukuru.
Yeah, ndio hivyo.
Okay, bi mkubwa, labda neno la kuambia hapa sasa hivi watu ambao labda wangetamani kuja kwenye hichi kituo na wanashindwa labda kuwafikia.
Nani jina lako?
Gina.
Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa nashukuru sana leo kufikiwa na mgeni Gina ambaye yeye anaishi Marekani.
Gina. Yeah.
Kitu kilichomfanya yeye imemgonga roho kabisa, akaona lazima nende Maunga Center, kituo cha watoto yatima. Jamani, yeye anatoka mbali lakini roho imemfanya hivyo.
Basi na wengine vile vile wawe na moyo wa kufata kama anavyosema yeye, mashirika vijana ambaye nao kina Misi na wengine wana mitindo mbalimbali, wamfate Gina kama alivyokusudia yeye leo kuja hapa, na moyo wake wote ulipasuka, kaona lazima niende kituo Maunga Center. Hapa leo watoto wote wanafurahi kwa kuja dada Gina. Leo kwa kutoka tena ametoka mbali, sio Tanzania hii. Kwa nini Watanzania wenyewe wasiwe na moyo huo? Tunaomba na wao wawe na moyo kama huo aliofikiria dada Gina.
Bi mkubwa, labda kuna vijana wote ambao miaka 13 sasa hivi toka kimeanzisha hicho kituo, kuna vijana wote ambao tayari wameshatoka hapa na sehemu waliofika ni kubwa sana, wamepata kazi na wanarudi hapa
Ndio, wapo wengine kama wako vijana watatu na washakuwa na sehemu zao, wengine kwa kuwa hawakufaulu moja kwa moja wakaamua fanyeje, wende wakajifundishe VETA, na wamefanya kazi hizo, na kweli wameshakuwa wengine wako katika makanika wanaendelea, na wengine wanafanya kazi zao za bodaboda, wengine wawili weshaoa, mmoja ndio bado.
kufanya chochote.
Kwa hiyo ndio manufaa katika kituo hiki, na wao wanakaa wanakuja kuwakumbuka ndugu zao, wanaleta walichokuwa nacho. Hiyo tu tunashukuru sana, hawatusahau na hawasahau ndugu zao. Na wengine wote waliokuwa nje basi wasikilize hizi habari, wasikose kuja kututembelea. Mimi nasema nashukuru sana. Sio niko peke yangu, niko na katibu na wengine wote tunashirikiana vizuri sana, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini dada Gina leo hapana bwana, ametustua zaidi kwa moyo wake. Moyo wako dada Gina, Mungu akubariki sana. Na wengine wote wanaosikia basi waje wabarikiwe sana.
Okay, dada Gina, Miss Global, Miss Fashion Global 2021. Na jambo lingine labda kuongea na la kukazia katika hili swala?
Ndiyo, kitu tu nitasema asante sana kwa sababu kwa ajili ya vijana, tuna vijana Power TV huko Marekani. Tunajiunga kufanya kazi mbalimbali, sehemu mbalimbali. So kwa sababu ya nani ya vijana ndio maana napata nafasi ya kutembea sehemu nyingi sana, kuna nili kuwatembelea watu sehemu mbalimbali sana, kwa sababu vijana siku zote ni watu wa sujaa. So tukiwa vijana inabidi tukue nani sana, tukue watu wenye wakumbushi wa kufanya kazi. Unajua sisi ndio maisha ya kesho. So ndio maana tunakuwa tuko hivi. Yeah, asante sana.
Mimi yote anayoyasema nimeshukuru sana sana tena sana. Isipokuwa dada Gina nasema anavyotaka kurudi Marekani, asisahau kituo hiki. Kituo chake ni kituo cha ndugu zake. Ndugu zake anapowasahau hata Mungu atakuwa furahi. Kwa kuwa yeye ameshakanyaga hapa, basi asiwasahau kule, apeleke rekodi ya kuwa kipo kituo mimi cha ndugu zangu kabisa, awakumbuke wakati wote. Na namba atapewa sasa hivi naweza nikatoa. Yeye atakuwa nayo ili kwa kuwakumbuka ndugu zake. Hapo sina zaidi.
Okay, nadhani mbele yenu hapa tunamwona dada yetu hapa, nadhani tunamfahamu dada Kibiki au vipi? Mwanzoni alikuwa anatafuta mume lakini sijajua bado anaendelea kutafuta mume, lakini pia ameongozana na Miss Global, Miss Fashion Global katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima kuleta chochote kile kitu. Labda una kitu chochote cha kuongea Miss Kibiki?
Ya, mimi leo nipo kwa ajili ya Gina, sio masuala ya bango. Nipo kwa ajili ya Gina. Mimi kiukweli naguswaga sana na watoto na namwahidi bi mkubwa kabla mwaka huu haujaisha nitakuwa hapa kuleta chochote. Umeelewa? Kingine Watanzania wanajua kama sadaka ambako uweke nyingi nyingi ndo uje. Hapana. Hata ukibeba kilo moja watu wanakula 6. Umeelewa? Sio mpaka uweke ujaze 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 sadaka nyingi, hapana. Unaweza ukabeba kilo zako 2 tu, hata watoto 10 wakala. Mungu, yes. Kwa hiyo mimi naambia Watanzania kwamba sadaka sio lazima ujipange. Umeelewa, ukae nazo muda mrefu, hapana. Unaweza chochote ambacho unacho unakileta, si ndio mama?
Ndio.
Ehe. Hivyo basi mimi namshukuru Miss Gina. Miss Gina ni mdogo wangu na ni rafiki wangu wa muda mrefu sana. Tumeweza kujuana tokea mwaka 2019. Ya, ni mitandao ya kijamii. So namshukuru sana kwa kuja Tanzania, hata kwa kuleta kile kidogo ambacho alichokuwa nacho na amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Yeah, mimi nimefurahi sana. Ila tuna nitakuja.
Kwanza kwa majina naitwa Bwana Rashid Mpinda, ndio katibu wa hiki kituo. Kwa kifupi tu kwamba kituo kina watoto 48 wakiwemo 25 wa kiume na 23 wa kike.
Lakini pia niseme tu kwamba kitendo ambacho amekifanya leo Misi ni kitendo kikubwa sana ambacho hatuwahi kuja kufanyiwa toka tumeanza hiki kituo. Lakini pia nimshukuru sana nani? Karimu, kwa sababu ni mtu ambaye ana uchungu na hiki kituo. Ninaamini kabisa bila yeye huyo Misi asingekijua hiki kituo, sababu yeye huwa anawaleta sana watu. Anashawaleta wachezaji wa mpira kina Tonombe kwenye hiki kituo, akasaidia misaada mikubwa sana. Lakini kwa kweli tunampa, yani tunamuombea sana Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi wa kila jambo. Yeah.